Hii ni Mchuchuma TV na ikutetea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Benki ya NMB kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS wamekabidhi mizinga 100 katika vikundi vya Maduma, Wakanyu na Jupahima vilivyopo kata za Ikuna na Kichiwa, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Zoezi la ugawaji wa mizinga hiyo limefanyika katika kijiji cha Matiganjola. Lengo la kukabidhi mizinga hiyo ni kuunga jitihada za uhifadhi wa misitu na kuwainua wananchi kiuchumi. Mara baada ya kukabidhiwa kwa mizinga hiyo, wanufaika wametoa shukrani zao kwa benki ya NMB pamoja na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, huku wakisema mizinga hiyo itaenda kuongeza tija ya uzalishaji wa asali, kwani kipindi cha nyuma walikuwa na mizinga ya asili ambayo uzalishaji wake ulikuwa hafifu.
Majina naitwa Audatus Kashamakula, mimi ni mhifadhi mwandamizi nafanya kazi na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. TFS na NMB Bank. Kumekuwa na ushirikiano mzuri ambao umepelekea benki ya NMB kuunga mkono jitihada za uhifadhi zinazofanywa na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS kwa kuhakikisha kwamba katika zile juhudi za uhifadhi ambazo tumekuwa tukifanya TFS, basi NMB kwa pamoja tunagawa jumla ya mizinga 100 katika vikundi viwili. Kikundi kimoja kinatoka katika kijiji cha Matiganjola, kikundi cha Jupahima, na kikundi kingine kinatoka katika kijiji cha Maduma, kikundi cha Wakanyu. Pamoja na ugawaji wa mizinga hii, pia tunagawa pamoja na vifaa vingine ambavyo vinaambatana na shughuli za ufugaji nyuki. Kuna nyaya ambazo zinaambatana na mizinga kwa ajili ya kutundikia mizinga. Lakini pia tuna suit au kwa maana nyingine tunasema vazi maalum kwa ajili ya kulinia asali. Hii nalo ni kitendea kazi kizuri ambacho wanavikundi wa ufugaji nyuki wamekuwa wakifahamu na kutambua kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika sana. Shukrani za dhati pia kwa halmashauri ya wilaya Njombe ambayo ndio imefanikiwa kupata mgao huu kwa niaba ya halmashauri zingine za Njombe. Kwa hiyo tuombe tu kwamba vikundi ambavyo leo vimenufaika na hii mizinga pamoja na hivi vifaa vihakikishe kwamba vinafanya kazi vizuri, vinaongeza tija, lakini pia vinakuwa na uzalishaji mzuri na hatimaye kile kipato wanachokipata waweze kutumia na kuhifadhi katika benki ya NMB.
Kwa wilaya ya Njombe hivi vikundi viwili ndo ambavyo vimebahatika kupata huu mgao wa mizinga kati ya mizinga 500 ambayo imegawiwa nchi nzima. Kwa wilaya ya Njombe imebahatika kupata mizinga 100. Kwa hiyo kama mafunzo ya awali tulivyotoa, cha msingi ni kuzingatia vile vitu vya muhimu kwenye maeneo ambayo tutaenda kuanzisha manzuki zetu. Nakumbuka tuliambizana kwamba kuna sifa za kuangalia ili eneo liweze kufaa kwa ufugaji wa nyuki. Kwamba ufugaji wa nyuki kwa mfugaji una faida kwa sababu mazao ya nyuki yanatumika kama chakula, yanatumika kama dawa, lakini pia shughuli za ufugaji wa nyuki zinasaidia kwenye uchavushaji wa mazao.
Nashukuru TFS, nishukuru halmashauri ya wilaya Njombe kwanza kukubali sisi kama NMB, benki NMB kuweza kusapoti sehemu ya eneo lao. Lakini pia nipende kuwakumbusha tu kwamba na kuwaambia, kuwapa taarifa kwamba NMB sio mara ya kwanza ambayo tunafanya hivi vitu vya kusapoti kwenye mazao ya nyuki, mazao ya kilimo, lakini pia hata kwenye upande wa huduma nyingine za afya na elimu. Sawa ndugu zanguni? Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuja kugawa ili baadhi ya mizinga ambayo tayari mingine tumeshagawa Tanzania nzima, na hii hapa ni baadhi tu ya mizinga ambayo tutagawa leo. Lakini pia nipende kuwaasa vikundi vingi sasa vimekuwa vikiendesha vikundi vyao kienyeji, si ndio ndugu zanguni eh? Sasa mnakuwa na mizinga 100 na vikundi viko, nimesikia ni vikundi vitatu vya sehemu tofauti tofauti. Nategemea kwamba hata hivyo vikundi basi vio vina akaunti ya vikundi, ili baada ya kupata haya mazao huku wanapokuwa wamevuna, basi wahifadhi zile hela zao za vikundi kwenye nini? Kwenye akaunti, si ndio? Na ndio lengo moja hapo. Lakini pia muhifadhi ameongea hapa, tunategemea hii mizinga 100 mwakani tutakapokuja au kipindi kinachokuja tuweze kuikuta mizinga 200 imezaa. Sasa sio tena inapungua inafika 50 au haipo kabisa, si ndio ndugu zanguni? Kwa hiyo kama mimi kama benki ya NMB nipende kuwaasa sana Tuko pamoja na nyie, lakini pia tuweze kuwasisitiza muiunge benki ya NMB mkono. Kwa kuiunga benki ya NMB mkono ni pale tu unapoenda kwenda kufungua akaunti, ukafungua akaunti ukaanza kuitumia benki yako ya benki ya NMB, na ndio maana ile gawio sasa tunaweza tukalitoa tukaja kulileta kwenye upande wa nini, wa kijijini kwenu, si ndio? Leo hii baada ya kutoa gawio hili tunatakiwa tena tukatoe tena gawio labda sehemu nyingine, si ndio ndugu zanguni, kwenye watu wanaohitaji tofauti tofauti. Lakini msipotuunga mkono hatuweza kupata ile kiasi ambacho cha kuja kwenda kugawa gawio kama gawio kwenye upande mwingine jamani, si ndio? Kwa leo mmepata nyie, lakini pia tunategemea hata mwakani wapate watu wengine, si ndio ndugu zanguni?
Jupahima mnakabidhiwa hii mizinga, na tulipokuwa tunazungumzia juu ya swala hili la kukabidhiwa mizinga leo, tumezungumzia juu ya kwamba tukishapata faida ama tukishazalisha basi tununue, tuweke fedha zetu NMB. Wakati mwingine huwa tunaweza kusema nimeshindwa kwenda kupeleka fedha NMB benki kwa sababu benki iko mbali. Saa hizi tuna wakala karibu kila kijiji, karibu kila kata. Kwa hiyo tutumie wakala mbalimbali wapo kwenye maeneo yetu kuweka fedha zetu. Wakati huo itatusaidia sana kutumia muda mfupi kuweka fedha, lakini muda unaobaki tunaenda kufanya majukumu yetu. Sawa jamani?
Hivyo vikundi vyenu viongeze nguvu ya ushirikiano katika usimamizi wa mizinga, kwa sababu tulishasema, mlishaelimishwa, mizinga haitupwi, yani huwezi kwenda kuweka mzinga alafu usiifuatilie, kwa sababu tunajua changamoto zilizopo katika ufugaji. Kama hatuta kuwa tunaenda kuangalia ile mizinga, unaweza kukuta siafu wameingia, unaweza kukuta wadudu wamepita pale, wanaingia kwenye mizinga, wanashambulia nyuki, wanaondoka. Kwa hiyo tutunze hii mizinga kama tulivyokubaliana kwamba mwakani itakuwa mizinga 125, basi kweli tuikute, kwa sababu kama hatutatunza mazao yatakuwa machache na pesa zitakuwa pia chache, kwa hiyo hatuwezi kuendelea.
Jina langu naitwa Moshi Joni, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Ikuna. Tuwashukuru ndugu zetu wa NMB na TFS kwa mchango wao mkubwa katika kuhakikisha gurudumu la maendeleo linaendelea katika kata ya Ikuna. Kimsingi vikundi hivi ambavyo tumefadhiliwa mizinga hii ni wachache katika wengi ambao walitamani au wangetamani na wenyewe kupewa ufadhili huu wa mizinga. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa vikundi ambavyo tumenufaika na mizinga hii, tuende tukaoneshe matokeo chanya, tukalete shukrani na tukaoneshe kwamba kweli mizinga imetufaa. Na kwa kuwa ndo idara ambayo tunashughulikia, mimi niwatoe shaka ndugu zetu wa NMB na TFS kwamba mchango tulioutoa hatujautoa bure, utakuwa na matokeo, kwa sababu ndiko ambako tunaenda kuratibu kikamilifu namna na usimamizi mzuri wa hii mizinga.
Naitwa Shida William Kaduma, natokea kikundi cha Jupaima, kijiji cha Matiganjola. Mimi niwashukuru kwanza ofisi ya kijiji chetu cha Matiganjola, niwashukuru kata ya Ikuna ofisi yote, niwashukuru halmashauri ya Njombe. Pia ninasema asante kwa benki ya NMB na TFS kwa kutuwezesha kutupa msaada. Tunajua TFS imetoka yatusaidia toka tulipokuwa wachanga, na leo tumepata mizinga kwenye NMB. Tunajua kipato kitakuwa kikubwa na kitaboresha na familia zetu.